Tupo na Joel Nanauka. Huyu ni mwandishi, ni life coach, lakini pia ni speaker kwenye event mbalimbali. Atueleze ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuupanga mwaka wako, namna gani unaweza kuhakikisha mwaka wako unafikia yale malengo ambayo umeyaweka. Niseme kwamba moja kati ya jambo ambalo nimekuwa nikiwaza, Nanauka aliwahi kuandika siku moja akisema katika kosa kubwa kabisa ambalo tunalifanya ni kuamini kwamba au kuwafundisha watoto au kuiaminisha society yetu kwamba kufeli ni mbadala wa kufaulu. Yaani kushindwa ni mbadala wa kushinda. Hebu Nanauka tuambie, mambo vipi bro?
Aisee, safi bana. Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia bwana, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri.
Hebu tueleze hii kauli ina maana gani?
Ndio.
Kumwambia mtu ni katika makosa tunafanya ni kuaminishana kwamba kushindwa ni mbadala wa kushinda. Kumbe kushindwa na kushinda vinaenda sambamba. Hebu ili tueleze hili limekaaje?
Kwanza ni kwa sababu sio kwamba katika kile unachoshindwa inamaanisha utashindwa vingine vilivyobaki. Nikitoa mfano wa shule, kwa mujibu wa mtafiti mmoja anaitwa Gardner, anasema binadamu ana ugenius wa aina 8 mpaka 9 kila binadamu. Lakini shuleni kwenye mfumo wa kawaida huwa wanatutest kwenye ugenius wa aina hizi mbili tu, ambao wanazungumza na upande wa ubongo wa kushoto. Ubongo wa kulia ambako kuna ugenius kama 6 8, shuleni huwa hawatest. Kwa hiyo wewe unawezekana ugenius wako
Yaani taaluma yetu ina testi upande mmoja tu.
upande mmoja tu wa ubongo, upande wa kushoto ambao unadili sana na namba, unadili sana na kufikiri na kuandika.
Yeah.
Lakini upande wa vitendo huwa vipo michezo vinavyohusiana na mwili katika zile aina za ugenius. Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Ambapo ni mkono wa kulia una ugenius wa aina 6 hatujautest.
wa aina 6 hatujatest kabisa. Kwa hiyo unaweza ndio maana kitu cha ajabu ambacho watu wengi wanakisema pia, kuna watu wengi wamefanikiwa katika maisha ya kawaida, lakini shuleni walifeli. Unajua kwa nini? Kwa sababu aina yao genius haukuwa tested upande wa shule, lakini walivyoenda mtaani wakagundua kumbe ndio sehemu ambayo inawapa fursa ya kufanya.
Iko. Kwa hiyo ukishindwa, kwa sababu tunasema bwana, yani mimi naogopa kujaribu kwa sababu nitashindwa. Hii unaposema yani kushindwa kunaenda sambamba na kushinda.
Kushindwa unaenda sambamba kushinda kwa sababu kushindwa kuna kufanya ujitambue. Kujitambua eneo gani ambalo mimi niko na nguvu zaidi. Hiyo ndio faida ya kwanza ya kushindwa. Kwamba usipojaribu hautajua nini unaweza na nini hauwezi. Kwa hiyo utabaki tu kila siku, ndio wale watu wanasema haujasikia wale vijana wanasema mimi mkali bwana, mimi mkali wa kuimba, lakini hajajaribu hata kuimba.
Kwamba unaogopa utashindwa.
Kwa hiyo unashindwa kuelewa upande gani unaweza na upande gani hauwezi.
Ndio.
Lakini kitu cha muhimu kwenye kushindwa au kushinda pia sio kile unachokipata au unachokikosa.
Yeah.
Kitu cha muhimu ni mtu ambaye unakuwa katika ile process, katika ule mchakato.
Okay.
Kwamba kushindwa kuna kusababisha wewe uanze kutambua kumbe nahitaji uvumilivu zaidi ili nishinde wakati mwingine, au nahitaji maarifa zaidi ambayo sikuwa nayo wakati huo.
Ni jambo gani wewe Nanauka umewahi kushindwa ukaliacha kabisa kusema hili mimi limenishinda naachana nalo?
Ukweli ni kwamba nilishawahi kujaribu kulima zamani sana. Nilipomaliza tu form 4 niliendaga Arusha kulima kilimo cha mboga mboga. Tukapata soko kubwa sana pale Mount Meru wakati huo ndio inataka kuanzishwa. Lakini nilivyoenda kumbe maarifa yangu ya kilimo yalikuwa ni madogo sana. Kwa hiyo tukalima kama ekari 10, ekari 5, ekari 5. Yaani hatukujua namna hata kupulizia dawa. Kwa hiyo siku moja tu, siku ya mbili zimebaki kuvuna, shamba zima likaliwa. Nikasema mimi naachana na kilimo. Lakini nilichokuja kugundua, tatizo sio kilimo. Tatizo ni maarifa juu ya kilimo. Kwa hiyo lile lilinifanya baadaye nikasema aha, kwa baada ya miaka mingine imepita, nikarudi kulima shambani.
Okay.
Lakini nikafanikiwa. Kwa nini? Sio kwamba nilifeli kwa sababu siwezi, nilifeli kwa sababu sina maarifa yanayotakiwa kuhusiana na kilimo.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Bwana, kati ya vitu ambavyo Nanauka tumetamani na tutaka kuongea na Bwana Hassan Ngoma kwa sasa hivi, sisi nadhani sisi wa Tanzania au sisi wanadamu kwa nature yetu tumeumbiwa mfumo wa kuishi holela.
Ndio. Yeah.
Yaani sisi wa kupanga mipango.
Sawa sawa.
Yaani holela sisi ndio yaani mle tunateleza yani.
Tunatiririka.
Nikijiwekea mpango, hata kama nijiwekea mpango mdogo tu, siwezi kuutimiza.
Yeah.
Hivi kuna watu ambao wameisha mwaka 2017, aliyokusudia hakuna alilolifanya, ambayo hajayakusudia ndio aliyoyafanya katika kiwango kikubwa sana.
Sawa sawa. Ndio aliyofanya. Yeah.
Nini kinachosababisha kwanza sisi tushindwe kutimiza mipango yetu, na kuna siri gani katika kupanga mipango?
Okay. Mipango. Sam, kwanza niseme kitafiti, kuna chuo kikuu kimoja cha Marekani kinaitwa Scranton University. Walifanya utafiti wakagundua 92% ya resolution za mwaka mpya, maazimio ya mwaka mpya, 92% ya watu huwa hawayatekelezi.
8% tu wanaobakia ndio ambao wanatekeleza yale maazimio. Sasa zilitolewa sababu nyingi sana, lakini sababu mojawapo ambayo kwa nini tunashindwa kutimiza ni kwa sababu ubongo wa mwanadamu tangu unazaliwa haujaumbwa kuzingatia mambo muhimu.
Ubongo wa mwanadamu tangu unaumbwa.
Haujaumbwa namna hiyo kuzingatia mambo muhimu kwenye maisha. Kwa nini nasema? Kwa sababu kwenye mfumo wa ubongo wa mwanadamu kuna mifumo miwili mikubwa. Mfumo mmoja kitaalamu wanaita limbic system, ambao wenyewe tunaita ni sehemu ambayo inapenda raha. Sasa ule unapozaliwa ile sehemu inakuwa imeshakomaa. Yaani unahitaji kufanya usifanye juhudi yote kuikamilisha ile.
Ya kupenda raha.
Yaani yenyewe unazaliwa nayo tayari.
Ndio maana katoto kanalala, ndio maana kidogo kananyonya,
Yaani katoto na
Kanacheka.
okay.
ukichukua mtoto wako akezi kulima, au ukichukua mtoto, angalia mtoto ambaye ameanza kindergarten au sio nursery, ana ka homework kadogo tu, lakini utamwona anajizungusha zungusha, yani hataki kufanya, tunashindwa kushangaa, hayuko busy kwamba ana assign
Lakini kipindi hicho hakawezi kulima.
Hapendi shule, unasema hapendi shule.
hapendi shule. Ni kwa sababu ile sehemu ile ya limbic inaitwa pleasure center. Hiyo ndio sehemu ambayo pia inawajibika, kwa mfano kwenye watu wanaotumia madawa ya kulevya, yani vitu vya raha, unavyoenda beach ukakaa unasikia vizuri, yani ndio hiyo sehemu inahusika sasa. Sasa yenyewe uhitaji effort yote ili kuitengeneza. Sehemu ya pili ambayo wewe sasa inaweza kufanya utimize malengo yako inaitwa prefrontal cortex. Sehemu hii sasa hauzaliwi nayo, yani inakuwepo, lakini inahitaji juhudi kuitengeneza. Sasa juhudi ya kuitengeneza ni kwamba ni mfumo ambao unatakiwa uanze nao tangu ukiwa mdogo wa kukusaidia, hata kama umekuwa mkubwa sasa, lakini inachukua nguvu kubwa zaidi kukusaidia. Kwa hiyo sababu mojawapo ni ya kibiolojia zaidi, kwamba mifumo yetu ya ubongo haituruhusu. Hata wewe kwa mfano unaweza ukasema sina muda kusoma vitabu, lakini mimi nakuuliza una dakika 10 au 20 kila siku za kusoma vitabu. Ukisoma dakika 20 kila siku unaweza ukamaliza kitabu cha peji mpaka 300 kwa mwezi. Lakini unaweza ukasema una muda, lakini nikuulize unatumia muda gani kwenye social media? Unaweza mara ngapi labda unasema ngoja niangalie tu dakika 5 Instagram, alafu unakuja kushtukia masaa 3 yamepita.
Ukuta masaa matatu.
Kwani kule sio kusoma, Nanauka kule sio kusoma?
Umepotelewa.
Yaani kupita kwenye social media ukaona issues, vitu ukapitia sio kusoma kule.
Ni kusoma, lakini ninachozungumza, je, ilikuwa ni intentional, yani ulikusudia kutumia masaa 3? Mara nyingi watu wengi unakuta anakuja kuona kwamba mbona nimepoteza muda. Kama ulikusudia, unaamua kupitia page fulani ambazo unajifunza, hiko ni kitu kingine. Lakini mara nyingi unakuta tuna hata kwenye TV pia kwamba unakuta ngoja niangalie kidogo, baada hapo unajichukua umeangalia masaa 3. Kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu mara tu utakapopoteza ile nguvu yako ile upande wa prefrontal cortex, ule upande wa limbic una take over haraka. Yaani wenyewe ndio ulivyo. Yaani wanasema mwanadamu anapenda mteremko kama alivyokuwa anasema sana, mteremko wa haraka.
Yeah.
Kwa hiyo ni mfumo ambao umejengeka. Sasa mifumo hii lazima ibadilishwe kuanzia level za chini. Kuna wakati tumekosa, pengine umeshakuwa mkubwa, lakini lazima kuwe na juhudi za makusudi za kukulazimisha urudi kwenye ule mfumo wa kawaida. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambayo sio ya kawaida inahitajika kukutengenezea mfumo mpya ambao ni tofauti na ule wa zamani,
Including sasa hii ya kutengeneza malengo.
including kutengeneza malengo. Sasa tukifika kwenye swala la malengo, Sam na Ngoma, ni kwamba kwanza sio utamaduni wa watu wengi. Sio watu wengi wanakaa chini wanapanga malengo. Kwa mfano nikitaka kuuliza watu wangapi wana malengo 2018, wengi watasema wanayo, lakini ukweli walichonacho sio malengo, walichonacho ni matamanio wanaotaka kuyaona, ni ndoto ambazo ziko juu juu, yani haziwezi kuwa na sifa ya kuitwa malengo.
Ndoto.
Ukitaka kujua, angalia we mwaka mzima wa miezi 12 na siku 365 mpaka siku 366 umetumia dakika ngapi au masaa mangapi au siku ngapi kupanga mafanikio yako ya mwaka. Hiyo inaweza kukuonyesha jinsi ambavyo uko serious kweli umepanga malengo au hujapanga. Uwezi ukaniambia mwaka mzima wa siku 365 umetumia dakika 10 kuandika. Unajua juzi tulikuwa kwenye ibada, wakawa wanasema tuombee mikakati ya mwaka. Pale pale unaona mtu anachomoa kikaratasi, anaanza kuandika iende kuombea.
Anaandika mikakati yake.
Unasema hivi kweli jamani huyu mtu yuko serious na maisha? Uwezi ukaniambia unapanga mwaka mzima ndani ya dakika 5. Huko ni kujidanganya. Kwa hiyo watu wengi hawapati ule muda wa kufikiria sana kuhusiana na maisha yao, na ndio maana kila mwaka unakuwa unajirudia. Kwa sababu ukweli ni kwamba Ngoma, hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya. Mwaka mpya ni mabadiliko ya tarehe. Kwa maana yake leo tarehe 2 haina tofauti na tarehe 30 iliyopita, kama wewe uko vile vile na ulivyokuwa tarehe 30. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tunapozungumza mwaka mpya, tunataka tumuone mtu mpya kitabia, tumuone mtu mpya kimaarifa, tumuone mtu mpya kufanya vitu vipya. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima vibadilike kwanza. Kwa sababu moja wapo ni kwamba watu hawatumii ule muda. Na kuna tafiti nyingi za kisayansi zimefanyika kuhusiana na nguvu ya malengo. Mtu mmoja ambaye watu wengi wanamfahamu ni Arnold Schwarzenegger. Wakati naandika kitabu changu cha Timiza Malengo Yako, nilifanya utafiti watu wengi sana, mmoja wapo nilimsoma Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger ni Muaustria kwa uraia, lakini alikuwa wazazi wake wanamtaka awe mnyanyua vyuma. Walivyompeleka kwenye gym, I mean, walikuwa wanamtaka awe footballer, acheze mpira wa miguu.
Yeah.
Lakini siku moja wakati anaenda kwenye kunyanyua vyuma kama sehemu ya mazoezi ya footballers, anasema alivyonyanyua chuma kwa mara ya kwanza aka fell in love na kunyanyua vyuma.
Yeah.
Akasema mimi nafikiri sijaumbwa kutumia miguu, nimeumbwa kutumia mikono. Akapigia wazazi wake simu, bwana, mimi nataka kuwa mnyanyua vyuma. Wakamkasirikia na wakakata mawasiliano. Yeye akaweka malengo, akaandika akiwa na chini ya umri wa miaka 18. Akaandika malengo manne makubwa. Kwanza akasema nikifikisha miaka 20 nataka kuwa Mr. Olympia, mnyanyua vyuma mkubwa wa Ulaya.
Sawa.
Nikifikisha miaka 30 nataka kuwa milionea wa dollars. Nikifikisha miaka 40 nataka kuwa movie actor, mcheza movie wa action wa Hollywood ambaye analipwa zaidi. Lakini kabla sijaondoka duniani nataka niwe kiongozi wa kisiasa wa Marekani. Arnold akifikisha miaka 20 akawa Mr. Olympia na akashinda lile taji miaka 7 mfululizo. Akifikisha miaka 33 akawa milionea wa dola za Marekani. Akifikisha miaka 40 akaigiza movie zaidi ya 44. Leo ninapozungumza Arnold alikuwa ni kiongozi wa Marekani kwa maana ya governor California.
Yeah, alikuwa governor.
Nakumbuka wakati anaweka malengo hakuwa Mmarekani, alikuwa ni Mweusi. Yaani sasa na leo Mtanzania leo Hassan Ngoma useme
Unaweka malengo kwamba nitakuwa kiongozi wa Japan.
wa Japani. Lakini kinachofanyika ni nini? Unapoweka malengo unatoa amri kwenye ubongo wako. Unasema una send command kwenye ubongo wako kwamba chochote kinachohusiana na lile lengo ulioliweka lazima ukione. Nitakutolea mfano mdogo sana. Kwenye ubongo pia kuna mfumo unaitwa RAS, Reticular Activating System. Huu mfumo unakusaidia wewe kuona vitu ambavyo unatakiwa kuviona. Ukweli ni kwamba hauoni kila kilichopo. Unaona kile ambacho ubongo wako umekusudia kukiona.
Umekirejista.
Umekirejista. Nitakupa mfano. Leo ukiweka lengo la kununua RAV4 new model nyeusi, unajua kitakachotokea?
Utaziona nyingi sana.
Ukitoka barabarani utaanza kuziona. Ukinunua Samsung Galaxy S ngapi, utashangaa kila mtu kama anayo. Ukinunua nguo fulani utashangaa kama watu wengi wanazo. Kwa nini? Sio kwamba vilikuwa havipo kule barabarani, ni kwamba ubongo wako ulikuwa hujaupa command kuona. Ndio maana wanasema unapopanga malengo unavutia fursa au unavutia. Ukweli ni kwamba sio kwamba vitu vinakuja kwamba vikuwepo, hapana. Ila ubongo wako unasema kila kinachohusiana na jambo hili lazima nikione. Kwa hiyo ubongo wako ghafla unaanza kuwa active kuhusiana na taarifa za kuhusiana na lile lengo lako. Kwa hiyo ndio maana unaanza ukipanga kitu unaanza kuona kama vitu vinaanza kujipanga vyenyewe ili vianze kukufanikisha kwenye lile lengo ambalo unalo.
Hivi Nanauka, tukirejea hapo ambapo Samuel sema, nafikiri umeongea katika namna ambayo imeanza kutufungua namna gani mtu unaanza kufikiri ni kwa nini uweke malengo.
Yeah.
Sababu kwa mfano mimi kwa in most cases sisi mtaani mtu unaweza kufikiria kwamba okay, kwa nini unapanga?
Yeah. Yeah. Mm.
Unataka kum override Mungu?
Mm-hmm.
Yaani unataka sasa uende umvuke Mungu kwamba wewe ndio unapanga kuliko Mungu, moja.
Yeah.
Lakini pili, wakati nyinyi mnaongea mambo ya kupanga, assumption ni kwamba hakuna shortfalls hapo katikati.
Mm.
Yaani kwamba kwa nini Nanauka, kwa mfano jamaa Nanauka ametengeneza kitu kimeandikwa timiza malengo yako personal workbook 2018.
Mm.
Hiki kitu Nanauka anachokisema ni kwamba kimeandikwa umndani namna ambavyo unaweza kuyapanga malengo kwenye maeneo haya 8: mahusiano na familia, biashara, afya, fedha na uwekezaji, kiroho, kusaidia wengine, kujenga maarifa zaidi na kazi. Sasa ametengeneza mifumo namna ambayo unaweza kuyaandika haya malengo huku ndani mpaka katika level ya siku, ya wiki, ya mwaka na namna ya utekelezaji wake. Swali langu kwa Nanauka, unatengeneza malengo hivi.
Yeah.
Assumption ni kwamba hakutokuwa na interference hapo katikati, hakutotokea umefiwa hapo katikati, hakutotokea kuna mtu kaugua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, ni kwa namna gani unaweza kupanga malengo ukiamini kwamba ikifika mwaka unahesabu ulichokifanya?
Okay. Kwanza assumption sio kwamba hakuna kitu kitatokea. Tunapanga malengo kwa sababu tunajua kuna vitu vinaweza vikatokea. Ingekuwa hakuna vitu vinavyotokea, maanake tungeishi tu kwa sababu mfumo ungekuwa unajiendesha wenyewe uko perfect. Malengo yanakuja kwa sababu mfumo hauko kamili. Kwa hiyo kama unajua kwamba mfumo hauko kamili, unahitaji malengo. Ili sasa iweze kusaidia mambo yafuatayo. Cha kwanza, itakusaidia kwenye vipaumbele. Kwamba mimi nimeshajua mwaka huu nataka kujenga nyumba, mwaka huu nataka kununua gari, mwaka huu nataka kupata kazi mpya. Sasa lazima niwe na vipaumbele. Ninapokuwa na malengo, vipaumbele vyangu vitakuwa kwenye muda. Muda wangu niutumie wapi? Vipaumbele vyangu vitakuwa kwenye fedha. Nitakutolea mfano mrahisi. Kwa mfano leo tuseme wewe una malengo kutoka hapa Clouds unaenda wapi? Alafu ukafika pale barabarani ukakuta pengine kuna ajali au watu wanapigana. Hauna malengo, au uende airport wewe kwamba unawahi ndege.
Unaweza ukasimama ukaanza kuangalia watu wakapigana, baadaye ukaanza kuuliza jamaa vipi?
Unaangalia tu mpigane kwanza.
Jamaa amemtoa damu, jamaa vipi? Yuko vizuri sana. Mkaanza kuongea hata vitu ambavyo havikuhusu. Lakini mtu huyo huyo kwamba ukimaliza kipindi hapa kuna ndege inaondoka. Unajua kitachotokea? Ukikuta foleni unaweza ukachukua bodaboda. Kuna inconvenience imetokea, lakini kwa sababu una lengo umepata akili ya ziada ya kutatua ile changamoto. Kwa hiyo malengo yanakuja kwa sababu tunajua kuna changamoto na hatuwezi kuzitatua zile changamoto bila kujua tunataka kuelekea wapi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ndio maana tukiangalia kwa mfano hii workbook uliyoitengeneza, kwenye kila baada ya wiki kuna muda wa kufanya tafakari kwamba kuna sehemu nimeelezea malengo gani nimeshindwa kuyatekeleza, kwa nini nimeshindwa kuyatekeleza, ili ujue sababu.
Yeah. Yeah.
Alafu nimeelezea nifanye nini katika wiki zijazo. Kwa hiyo inakupa sasa mwangaza wa kujipa tathmini ya kujua okay, nilitaka kwa mwezi mpaka huu niwe nimesave kiasi fulani, lakini nimeshindwa kwa sababu nilipata msiba. Sasa kwa sababu nilipata msiba, mwezi ujao hapana, nijitahidi sasa badala ya kuwa nimesave 50,000 ili nitimize lengo langu la mwaka, nijitahidi nisave 100,000, na nilisave 100,000 nipunguze matumizi yangu ya bando, badala ya kununua kila siku 2,000, kwa nini nisinunue 1,000 kila siku?
Mwezi wao nizuie msiba usitokee. Ni save 100,000.
Kwa hiyo inakupa sasa picha pana ya kuona namna gani unaweza ukaweza kukamilisha jambo lako ambalo umelenga.
Kwa maelezo yako inaonyesha kwamba ili uweze kutimiza malengo mengi sana unahitajika kuwa na discipline ya hali ya juu. Mfano kama uache kutumia bando la 2000, utumie bando la 1000. Na sisi tangu asubuhi tunaongea mimi na Hassan kwamba sisi kama taifa, sisi sote ni vijana hapa.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinatukwamisha. Wewe kwa experience yako kuzungumza na watu, kwenda kutembelea huku na huku na huku, unadhani sisi vijana wa Kitanzania wapi tumekwama kupiga hatua personally, yani wewe binafsi, wewe binafsi, binafsi na nini, vitu gani vinachangia hatutimizi malengo yetu?
Yeah. Yeah. Kwanza niseme kuna kitabu kimoja nilisoma alikizindua Mheshimiwa Rais Magufuli, kinaitwa Tanzania Towards Industrialization.
Yeah, ile 2000 na yeah.
Inaelezea miaka 40 ijayo.
Ha?
Kule, yes, miaka 40 ijayo kuelekea nchi ya viwanda.
Ya kuindustrialize.
Ukiangalia kule ndani mpaka 2056.
2016 mpaka 2056.
Kusoma kile kitabu kina kitu kimoja imegusa cha muhimu sana kuhusiana na aina ya vijana tulionao, hasa hao ambao tunawaita wasomi. Kwamba asilimia 44 tu ndio ambayo ina fit kwenye wajibu au kazi zinazotakiwa kufanyika kwa maana ya uwezo wao binafsi. Lakini kitu kimoja hapo ambacho kilishangaza sana, ukisoma takwimu za Intercouncil University of East Africa ambayo inaelezea vyuo vikuu vya East Africa, Tanzania ni ya pili kutoka mwisho kwa kuwa na vijana wasiojiamini wanaomaliza vyuo vikuu.
Tanzania ni ya pili kutoka?
Ya pili kutoka mwisho.
Hiyo taarifa ni ya wapi?
Intercouncil University of East Africa.
Joel, una takwimu?
Kabisa.
Hiyo ni ya kitakwimu kwamba Tanzania ina vijana
Ya kitakwimu kabisa. Wasiojiamini wa pili kutoka mwisho kwenye rank ambazo zilitolewa.
okay.
Ya, wa mwisho kabisa.
Au na vyuo vikuu?
Wao vyuo vikuu. Sasa jiulize, hao ni vyuo vikuu. Hali ikoje kule mtaani?
Kwa huko chini.
Kwa
Ya. Tatizo la kwanza ni nini? Tatizo la kwanza ni watu kutokujiamini. Kukosa confidence. Ili jambo likizungumza linaonekana kama nadharia, lakini lina ukweli mkubwa sana.
yeah.
Kwa sababu sasa wewe haufanikiwi kwa vile watu wanavyokuona. Unafanikiwa kwa vile wewe unavyojiona. Kuna kitu kinaitwa self concept. Unavyojitafsiri, unavyojiona, ambacho ndio inazalia kitu kinaitwa self esteem. Unajionaje, unajiaminije? Sasa hivi vitu vimejengwa na mambo mengi sana. Moja, familia zetu hazitujengei kujiamini. Wanasema mtoto tangu anazaliwa mpaka anafikisha miaka 5 anakuwa ameambiwa neno hapana mara 40,000 na anakuwa miaka 5 anakuwa ameambiwa neno hapana mara 40,000 na anakuwa ameambiwa neno ndio mara 5,000.
Tokea anazaliwa mpaka anafikisha.
Kwa hiyo anaambiwa mara 8 zaidi neno hapana kuliko ndio. Na sasa hili ni rahisi sana.
Samu amecheka kwa sababu Samu ana mtoto wake wa wiki 2, ameshamwambia hapana mara 100.
Ushapitiliza tayari.
Hapana, yeye acha usilie.
Unaona?
Acha kulia.
Acha usishike weke, acha.
Akishika simu acha, remote utaharibu, kikombe utavunja,
Acha.
Acha.
kitabu changu, yani unaona. Kwa hiyo mtoto anajengeka katika mazingira ya kuamini kwamba kumbe mimi siwezi. Kwa hiyo mtu huyu hata akienda kazini anasubiri mpaka bosi amwambie kitu afanye, hana self initiative. Lakini kuna watu hata makazini pia wamepata mabosi ambao wako kidogo wanawanenea maneno magumu, yani kwamba wewe una kitu hivyo umesoma kilaza, umeelewa vile vitu.
Yeah. Kilaza, yani sio wengine mmesoma wapi nyinyi?
Mimi wakati niko shule ya msingi nilishakuambiwa neno ambalo lilinitesa almost karibu miaka 15. Sikuwa najua mpaka baadaye nilipokuja kujitambua na kujifunza ya mambo, nikagundua kumbe haya maneno yana nguvu sana, kwa sababu kwenye ubongo kuna subconscious mind. Ubongo ambao wewe hauna mamlaka nao, lakini una nguvu kuendesha maisha yako. Sasa Kuna mwalimu alishia kuniambia siku moja, nilikuwa nimeenda shuleni sina mkanda, kuna ile parade mnakaguliwa pale, na shule nzima wako pale. Akaja akanichomoa akaniweka mbele ya wanafunzi wote, akaniambia ina maana kwenu ni maskini mpaka umeshindwa kununua mkanda, umeshindwa hata kuazima mkanda wa mamako wa begi.
Yeah.
Lilikuwa neno ambalo liongewa mara moja, lakini lilinitesa miaka mingi. Kila wakati nilikuwa nataka kufanya kitu nakumbuka mimi ni maskini sana bana.
Kama si ni maskini sana hata na nini nimeshindwa hata
Yani hata nimeshindwa kununua mkanda, yani kile neno. Sasa kuna watu wengi sana wako wa namna hiyo, kwamba wana ndoto kubwa, wana malengo makubwa, wana uwezo pia ndani yao ni mkubwa, lakini hali ya kujiamini imeua ule uwezo wao.
Unajua Nanauka anachokisema Sam, nafikiria ni kwa kiwango gani watoto wetu mashuleni wanaambiwa na walimu hawawezi.
Yeah.
Najiuliza ni kwa kiwango gani watoto wetu mashuleni wananenewa maneno ambayo sio ya kujenga na mwalimu ambaye anapaswa ampe maneno ya faraja na kumkuza.
Yes. Ya kumjenga. Yeah.
Kwa sababu amekosea somo lake inaitwa kilaza.
Kwa sababu ukikosea somo moja tu ni kilaza
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanaruhusu ile mazingira na hali wanayopitia idefine wao ni nani. Sasa inapofika kwenye kupanga malengo, huwezi kupanga malengo zaidi ya unavyojiona. Utapanga tu malengo kwa kadiri ya kiwango ambacho unajiona.
katika namna ile.
Na kwa hiyo unapotaka kuwa na lengo kubwa unasema bana, nitakuwa najidanganya tu. Mimi ngoja nirudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Kwa hiyo unajitengeneza malengo ambayo kidogo pia yanakupetipeti.
Yeye anakupetipeti.
Unaangalia network uliokuwa nayo, unaangalia
Kwa sababu je, Sam anachosema Nanauka, tunapokuwa kwenye fursa au labda tunapoenda wakati kuzungumza na watu, hata kwenye mikutano wakati mwingine ya hizi workshops za kina Nanauka nini, ukiwa na jambo ukisema, kuna mtu akiinuka kuuliza swali anasema hivi, wakati mnaongea mmetufikiria sisi huku, umeelewa?
Yeah.
Kwamba yani kuna hawa wakina Nanauka alafu kuna hawa huku, yani hawa wao
kuna picha ambayo wao wanajiona.
Yes.
wanajiona.
Yeah.
Okay.
Mimi wakati naweka lengo mojawapo kubwa la maisha yangu ambalo naweza nikajivunia kwamba niliweza kulikamilisha ni kuwa mwanafunzi bora wa kidato cha 4. Na wakati naweka hili lengo, sasa nilikuwa sije kuwa wa kwanza darasani. Na nakumbuka watu walikuwa wananichallenge kwa sababu nilikuwa nasema na nilikuwa nimeandika nasema, bwana wewe imani tu, hamna kitu hapo. Yaani unajitamba tu, umeona? Lakini ilipokuja kutimia nikasema, kumbe inawezekana hivi vitu bwana. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba inakubali, kwa sababu uzuri wa malengo ni kwamba unapofanikiwa kwenye lengo moja linakupa ujasiri kwamba lengo lingine pia litafanikiwa.
Inawezekana.
Umeona?
Sasa Nanauka, kama alivyosema Sam, hebu tuonyeshe sasa ili watu waanze kuona ni nini kinatokea.
Yeah.
Sam anasema kuna watu hawakuwahi kupanga 2017 na wamemaliza victorious.
Yeah. Yeah.
Yaani wamemaliza ndio kajenga na majumba na hakupanga.
Yeah.
Hebu tuambie inakuwaje sasa mtu unaweza kupanga uone afu hayatimii, wakati kuna huyu hakupanga amenunua mpaka mahelikopta.
Yeah, yani hapo ni sawa na kuuliza swali kwamba kuna mtu halali kwenye neti lakini hapati malaria, alafu analala kila siku kwenye neti.
Wewe alafu ndio unaugua malaria.
Ndio swali liko la namna hiyo. Sasa tunasema kwamba kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Kuna vitu pia watu wanavifanyaga bila kujua. Kwamba ni mazingira. Kwanza bahati ipo, kwa maana ya sio bahati, hapa labda nifafanue vizuri kwamba bahati tunayozungumza watu wengi wanaoita bahati sio bahati.
Yeah.
Ile inakuwa imesababishwa na kitu fulani. Ila kile kitu watu wanakuwa wakijui, ndio maana wanaita bahati.
Ni utayari unapokutana na fursa.
Utayari unapokutana na fursa. Yaani sana mtu anasema, yaani yule jamaa ametoa tu wimbo mmoja akafanikiwa. Sio kweli. Ni kwamba kuna vitu vingi sana vimechangia. Yeah. Sasa ni kwamba hawa watu ukiwachunguza vizuri utagundua kuna vitu ambavyo walivifanya vilichangia kufanikiwa wao. Hata wenyewe wakijitathmini.
Kwamba sio lazima uwe umeandika huo mpango kabisa. Lakini kuna namna unautekeleza, kuna namna unafanya uko mule mule kwenye okay.
Sasa yes, inatokea hiyo. Lakini tunachosema ni kwamba haitokei mara zote. Ndio maana unaweza kusema tu inaweza ikatokea tu mwaka mmoja tu, afu baada hapo imepotea. Kwa sababu kutimiza malengo ni jambo la kisayansi.
Yeah.
Yaani linaweza likatabirika. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta mwaka huu labda ameambatana na watu fulani, wakamshape vitabia fulani, ukakuta ndo amefanikiwa kwenye lile jambo. Lakini kinakuwa sio kitu ambacho anaweza akakirudia. Sasa kama huwezi kukirudia, maana hautafika mbali kwenye maisha yako. Utarudi kule ulikotoka. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba swala la kupanga malengo linatakiwa liwe ni tabia, lijengeke liwe ni jambo la kila siku na kila wakati.
Mimi nina changamoto ambayo naweza nikawa nawakilisha kariba yangu kuahirisha mambo.
Yeah. Sawa.
Sio kwamba sipangi.
Yeah.
Napanga kabisa hii ni tarehe 30. Ikifika tarehe 28 nasema hii ngoja nipeleke Februari.
February.
Pia kuna shimo linakuwa liko mbele, unalifikia lile
Yeah,
Unahisi
kwanza.
yeah.
una mashimo mengi sana unatakiwa uyafikie kwanza kama hujafikia jambo lenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii procrastination, sijui kuahirisha ahirisha, ndio mimi nadhani kwangu inachangia kwa mpaka hapa nilipokuwa.
Yeah. Yeah.
Unadhani ni tatizo kubwa kwa watu au ni baadhi ya watu wachache?
Uzuri pia procrastination au kuahirisha mambo ni subject ambayo nilifanyia sana utafiti mwaka jana na niliandikia na kitabu pia. Na profesa mmoja anaitwa Ferrari, John Ferrari. Yeye alifanya utafiti, Joseph Ferrari, akasema 10% mpaka 20% ya watu duniani Ni wahairishaji sugu, waliokubuhu. Wahairishaji sugu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Sana. Yaani swala la kuahirisha ni tatizo kubwa mno. Na mtu mmoja alisema hivi, kwenye maisha baada ya miaka 20, Mark Twain anaitwa, utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko mambo ambayo uliyafanya. Kwa maana yake majuto ya watu wengi sana yanatokana na kuahirisha. Hapo nataka kuwekea msisitizo tu kuhusiana na hili tatizo ili mtazamaji aelewe uzito ukoje.
Yeah.
Na yuko nesi mmoja alifanya utafiti anaitwa Bronnie Ware kule Australia. Yeye alikuwa anahudumia wagonjwa ambao wanakaribia kufa hao, terminal illness.
Yeah, okay.
Walikuwa wakikaribia kufa anawauliza kwamba hivi tungekupa fursa ya kuishi tena, ungeishije maisha yako? Alifanya utafiti kwa miaka 20. Ameandika kitabu kimoja kinaitwa Five Regrets of Life, kwamba of Death, majuto matano ya kifo. Juto namba 1 ni kwamba nilihairisha mambo ambayo nilikuwa napaswa kuyafanya. Sasa kwenye kuahirisha kuna aina tofauti za uahirishaji. Kuna aina kama 5 za uahirishaji ambazo tunaweza tusipate muda wa kuzungumzia hapa. Lakini ziko za aina tofauti. Lakini
Hebu taja tatu sugu ambazo unajua katika zile tano kuna hizi najua hizi ndo sisi tupo wengi.
ya kwanza kabisa ni perfectionist. Watu wanaoahirisha kwa sababu wanaamini mazingira hayajawa sawa. Mambo yakiwa sawa, mambo yakiwa sawa nitafanya.
Anataka mambo yawe vizuri, kila kitu kiwe vizuri ndio afanye.
Mambo yakiwa sawa nitafanya. Kwenye kutimiza malengo tunasema unaruka kwanza kwenye ndege ndipo unapotengeneza parachute ukiwa katikati ya ndege na ardhi.
Ah, Nanauka no. Ah, we, uruke kwanza nani? Ah, unajiandaa kwanza parachuti lako ndio unajua sasa hapo kumbe nikiruka niko fresh. Okay.
Yeah,
Kwa hiyo unaruka na ndege
Unaruka kwanza?
tafsiri ni kwamba anza ulichonacho pale ulipo kwa vile unavyoweza.
Yeah.
Ndio tafsiri yake. Usisubiri mpaka uwe na vitu vingi sana. Kuna mtu mmoja anaitwa mwanasaikolojia mmoja anaitwa Daniel Amen. Alitengeneza kanuni moja inaitwa 18 40 60. Kwenye hii kanuni anasema mtu akiwa na umri wa miaka 18 mpaka 40 huwa anawaza kila wakati, watu wananionaje? Watu watasemaje? Hivi nikivaa nguo hii, kwa nini nisinunue suti ya milioni 1 badala tu ya 200,000? Ah, hapana, mimi lazima nijionyeshe. Nichukue tu gari la mkopo hata kama sina hela za kulipia.
Yeah.
Kwa hiyo anawaza sana watu wananionaje. Akifikisha miaka 40 anasema I don't give a damn. Mimi sijali tena. Watu wakisema potelea mbali, mimi nitaendelea kufanya. Wache tu waseme, mimi watachoka, nini watasema, watachoka, watalala.
Sema kutoka wachala watatu.
hiyo fote hiyo.
Fote hiyo sasa.
Ambayo jua tayari linaanza kuzama.
Jua limeanza kuzama.
Okay.
Akifikisha 60, miaka 60, anagundua hakuna mtu alikuwa anamwazia.
Yeye ndio anaanza kuanzia watu.
Yeye ndo anaanza kuwazia watu. Sasa watu ambao ni maperfectionist, ambao kila wakati wanasema nasubiri mpaka nimalize degree.
Mambo ya vizuri. Kundi jingine?
Kundi lingine tunawaita busy procrastinators. Hawa mimi huwaga nimewapa jina la inzi. Yaani kwamba inzi tofauti na nyuki. Inzi na nyuki wote wanaruka. Lakini inzi yuko busy, hakuna anachotengeneza. Ila nyuki akiruka anatengeneza asali.
Kazi yake ni huku yupo kama
Anapiga tu makelele. Bu, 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 bu.
Anatapaka huku na kule.
kila sehemu yupo.
Anatabakaa kula kule.
Alafu wazalishi chochote.
Analishi chochote. Sasa kuna watu ni busy procrastinators. Yaani hawa ni watu ambao wanajifanya wanafanya vitu vingi, lakini hamna kitu wanachotoa matokeo.
Ukiwauliza wako busy wana kikao naenda kukutana na wewe.
Wako busy. Kila niko busy. Bwana leo
Tukutane baadaye bwana.
Tutakutana baadaye.
ukipiga simu, subiri, dakika moja nakupigia dakika moja.
Yeah.
Hamna kitu wanachofanya. Na hao wengi ni kwa sababu wanabadilisha mambo sana. Yaani unakuta Januari amefanya hiki, Februari amefanya hiki.
Na watu wa kubadilisha vitu.
Yaani akianzisha mradi
Kila ukikutana nao makao mpaka kitu kingine.
yeah. Akianzisha mradi wa kitenge Januari, Desemba anamaliza na kulima viazi.
Haya watatu.
Watatu ni watu ambao tunawaita kwa Kiingereza wanasema ni watu ambao kwa Kiswahili nikisema wanapenda munkari. Yaani ni watu ambao wanapenda vitu kwa mfano nitakutolea yani
Kwa haraka jambo pop tayari mkitoka kwenye mkutano wa fursa, kwenye semina ile, kuna mtu utazani kesho atakuwa bilionea. Una uchungu sana.
Yeah, sasa hawa tatizo lao moja ni hivi. Hawa wale watu ambao wanapenda vitu vya munkari ni kwa sababu unapokuwa na munkari kuna chemicals fulani kwenye ubongo zinaachiliwa ambazo zinafanana sana na zile za watu wanaotumia madawa ya kulevya.
Zinaachiwa ya.
Zile madopamine yale sasa. Kwamba kuna raha fulani hivi mtu mimi nishawahi kuchomwa sindano, nilipata ajali, nilikuwa nimevunjika somewhere hapa. Nikachomwa sindano.
Ukataka kusimama?
Nikachomwa sindano ile ambayo ndio ya hali ya juu ambayo kumbe ndio inatumiwaga kuwasaidia watu kwenye rehab.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilipochomwa ile kuna kaubaridi fulani hivi nikakasikia afu maumivu yote yakaondoka. Asubuhi nilipoamka nikaanza kuidai. Naambia hapo alikuwa ni mtu namfahamu, nikamwambia bwana daktari nichome tena ile sindano bwana.
Oh, njoo basi kidogo.
Sasa watu wanaoahirisha mambo kwa sababu hii ni kwa sababu kuna hiyo hali wanajisikia. Kuna kara fulani, wale watu ambao wanasema benki anajua inafungwa saa 9:30. Lakini atajichelewesha. Afu ikifika saa dakika 25 pia anapenya namna hiyo. Afu anajishangilia sasa, mimi noma bwana. Mimi nawahibi yani umeona? Vitambulisho watatangaza, aendi.
Anaenda siku ya mwisho.
Anasubiri siku ya mwisho. Sasa kuna watu wa namna hiyo. Kwa watu wa namna hiyo ndio wale watu ambao pia wanakuwa na munkari hata hivyo unavyosema kwamba wakiambiwa vitu. Kwa mfano mimi na facilitate sana watu kusoma vitabu.
Soma vitabu. Kwa mfano mwaka wa mwanzo wa mwaka. Jamani tusome vitabu. Kuna mtu anaweza akaupiga simu. Blaza, nimenunua kitabu kina kurasa 500, nimeshamaliza nusu. Wiki ya kwanza ya mwaka Januari. Mtafute baada ya wiki 3. Vipi bwana? Ah, bwana mambo yaliingiliana bwana.
Akikuwa kuisha.
Kwa hiyo hiyo.
Yeah, okay, labda na wakati tunamalizia malizia hapa. Hebu zungumza namna ambavyo mtu tuzungumzie kama ulivyosema.
Yeah. Yeah.
Hebu tuzungumzie sasa sisi ambao tuko huku chini.
Yeah.
Sababu tupo hii group lipo.
Yeah.
Wale ambao wao wanafikiri kwamba baba mimi sijasoma, sijui kuandika, sijui kufanya nini, sina na niko
Yeah.
Sina kazi.
kumtaani, Yaani wale ambao kule chini wanafikiri kwamba wao maisha yao hayana malengo, kwamba mimi naenda na namshukuru Mungu mwaka uishe nimalize salama hivyo.
Hayana malengo.
Hebu labda heri uzima basi, sisi lazima tunapumua, nyie kule ndaa zenu huko mjini.
Heri uzima.
Yeah.
Namna gani ambavyo mtu anaweza kupanga katika level zile zile kule na akageuka akawa ni mfano kwa wengine wote ambao.
Kwa wengine. Nachoweza kusema ni kwamba malengo unaweza ukapanga kwenye kitu chochote, hata kitu kidogo kiasi gani. Kwa hiyo mimi ambacho ningeshauri kwa mtu ambaye anatazama ni kwamba kama hajapanga malengo, kwanza akae chini, atafakari mwisho wa mwaka anataka kuwaje kwanza.
Yeah.
Kwamba ukifika ule mwisho wa mwaka tu tunamuelezea Hassan Ngoma wa namna gani.
Kwamba labda angalau nimetoka kwenye nyumba ya nyasi.
Angalau bana nimetoka nyumba ya nyasi nimeweka bati sasa. Umeona eh? Angalau bana nimejiandikisha kwenye QT mfano. Umeona eh? Angalau nimeenda kwenye semina moja kuhusiana na maarifa. Angalau nimenunua shamba ambalo mwakani sasa nitaanza kulima. Sasa hivi vitu lazima uvifikirie kwamba mwisho wa mwaka ukifika unataka ufanyeje. Kwa mfano watu ambao mimi nawafanyia coaching, tuna kitu kimoja, exercise moja tunafanyaga nzuri sana. Huwa nawaambia jiandikie barua itakayosomwa tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo wanajiandikiana nazo, nimezikusanya. Kwa hiyo kila robo ya mwaka huwaga nawasomea zile barua kwamba Hassan Ngoma utakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ile inakusaidia kujua kwamba unataka uwe mtu wa namna gani. Ukishamaliza sasa andika maeneo muhimu. Huwa nasema usiandike mambo mengi sana. Watu tatizo wengi malengo unakuta malengo 50.
Andika maneno mengi
Malengo 50 utaweza kutimizaje? Chagua malengo ambayo ni machache. Mimi nasema anza kwanza na namba 10 tu. Malengo 10 muhimu kwenye maisha yako. Ukimaliza jiulize, ningepewa fursa ya kutimiza matatu tu kati ya haya, ningefanya yapi? Yachagua yale ndio top 3. Ukimaliza jiulize, hivi ningeambiwa lengo moja ningechagua lipi? Ningechagua ndio tunaita breakthrough goal, lengo mama, ambalo hilo kila siku ya Mwenyezi Mungu inayopita huko duniani hakikisha kuna kitu kimoja umekifanya kuhusiana na hilo. Hata kama ni kupiga simu, hata kama ni kutuma message kwa mtu, lakini lazima ufanye kitu kuhusiana na lile lengo. Ukishaliandika lile sasa, anza kujiuliza, moja, natakiwa kuwa na rasilimali gani? Ukishazijua zile rasilimali, pili, natakiwa kuwa na tabia gani? Kwa sababu kila lengo lina tabia tofauti. Kila mwaka kuna tabia unatakiwa uziache, kuna tabia unatakiwa uzianze, kuna tabia unatakiwa uzipunguze, uziache lakini zipunguze, na kuna tabia unatakiwa uziongeze, unazifanya lakini uzifanyi katika kiwango ambacho kina. Jambo la tatu, jiulize, nawezaje kuanza? Ili swali lazima ulijibu. Nawezaje kuanza?
Katika hali hiyo hiyo ambayo
Hiyo hiyo, yani kwamba una kitu. Mimi naambia watu leo naandika vitabu watu wanavinunua. Kwa watu wengi sana wananiuliza, ulianzaje bwana kuandika? Naambia hivi, vitu vingi ninavyoandika kwenye vitabu leo, nilianza kuviandika kwenye Facebook miaka 5, 6, 7 iliyopita. Mengi ninayoandika leo. Lakini kwa nini? Kwa sababu niligundua wakati hata nikiuza kitabu hakuna mtu ananijua. Lakini ni wale wale ambao walikuwa wanasoma kwenye mtandao ndio hao hao sasa hivi wananunua vitabu.
wananunua vitabu.
Kwa hiyo anza na kile
Wao bado wanaandika tu. Wao bado wanaandika tu.
wao ndio wanaandika tu. Kwa hiyo anza na ulichonacho. Yaani jiulize, nawezaje kwanza na hiki kidogo? Usiseme sina. Yaani kwa mwaka 2018 hakuna siku utasema kila kitu nacho. Ingekuwa hivyo basi akina Mohamed Dewji wasingekuwa wanafanya kazi.
Admin wa magrupu ya Mastori Town, hebu maliza hapa.
Labda bwana Nanauka, kama ambavyo Hassan amesema, sisi tuko katika, tumemtazama mtu wa chini kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unawezaje kubadilisha? Wewe umeweza kuyatoa maandishi kuwa fursa.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu ambao tupo sisi hatuoni kama hizo kuwa fursa. Unasemaje na sisi ambao sisi kwa ukweli ofisini kwetu ni social media?
The social media. Yeah. Ninachoweza kusema ni kwamba fursa, uzuri Clouds inafanya sana fursa.
Yeah.
Tafsiri ya fursa ni jambo ambalo unaweza ukaligeuza likakuletea faida za kiuchumi.
Yeah.
Na faida za kiuchumi sio lazima ziwe zitangulize fedha. Wakati mwingine ni connection.
Yeah.
Kwa mimi ninachosema ni kwamba hata kama unatumia mtandao, kwa mfano na kijana mmoja ananimpress sana ambaye amemaliza chuo kikuu cha Dodoma, hana mtaji, akaja kwangu akaniambia mimi sina mtaji.
Yeah.
Nikamwambia unataka kufanya nini? Anasema nataka kuuza nguo. Mimi nikamconnect na mtu mmoja ambaye ana duka la nguo hapa Dar es Salaam. Nikamwambia naomba umsaidie kijana awe anapiga tu picha nguo zako, anaposti kwenye mtandao. Hana mtaji huyu mtu. Akawa kwa kazi yake anaenda Kariakoo asubuhi, anaposti picha. Leo ninapozungumza ana mtaji wake. Sasa jana nilikuwa naye ananieleza jinsi mwaka 2017 ambavyo umempatia mtaji. Anatafuta duka sasa hivi la kwanza kufungua dogo. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Kwamba watu wengi tafsiri ya fursa ni jambo kubwa. Yaani ukizungumza fursa watu wanafikiri mwekezaji mkubwa au pesa mabilioni. Hapana.
Tumia ile nafasi yako ndogo ulionayo. Jiulize tu katika hiki nilicho nacho, nawezaje kukibadilisha kiwe ni kitu ambacho watu wengine kinaongezea thamani. Na kwa kusisitiza ni hivi, kitu ambacho mtu yuko tayari kukulipa wewe hela ni kile kitu ambacho yeye mwenyewe ameona hawezi kukifanya au hawezi kukifanya kwa ubora ambao wewe unaweza kukifanya. Kwa maana yake, fanya vitu kwa ubora au chagua kitu ambacho mwingine hayuko tayari kukifanya.
Nanauka, wakati tunamaliza hapa, hebu waeleze watu.
Yeah.
Wakati tunazungumza 2018 hii, wakati watu wote wanazungumza vyuma vimekaza, wakati watu wote wanazungumza kwamba hali ya uchumi ni ngumu, hela mzunguko hakuna, watu hatuna hela, ni namna gani unaweza kupanga kutoka kwenye wakati kama huu, wakati tunamalizia?
Yeah. Jambo la kwanza, ili utoke kwenye matatizo, lazima uamini kuna uwezekano. Unaposema hali ni ngumu, unaupa command ubongo wako. Sasa hiyo principle kwamba unaupa amri ubongo wako kwamba hapa imeshindikana. Nitatoa mfano wa mwisho ambao nafikiri unaweza kumsaidia hata msikilizaji akanielewa. Hasani na Sam, akitokea simba hapa simba akitokea, si ajabu kamkuta Sasali amening'inia kwenye YouTube, kwenye tube light
Kweli. Tube light
Kweli?
kabisa. Si ajabu nikakuta wewe Hasani umeshapasua vioo, unaning'inia pale chini, unaomba niokoeni,
Alafu yani hata sijachunika kokote.
hujachunika kokote.
hiyo bwana, hiyo Simba kweli, kwa sababu ilipotokea ajali ya moto yalitokea mambo ya ajabu sana.
Huo ilitokea. Ilitokea baba. Kuna watu walikuwa wanasema mimi siwezaje kukimbia.
Kweli.
Ilikuwaje? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ile ajali inapotokea, ubongo wako unakuambia hakuna option ya wewe kuendelea kusurvive isipokuwa ufanye kitu kisicho cha kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapojiwekea lengo sasa, ni kwamba unaambia ubongo wako hakuna alternative nyingine, lazima tukamilishe hili. Kwa hiyo ukianza kusema kwamba haiwezekani, kwa mfano simba akitokea kusema haiwezekani, anakula.
Tulipomkuta kwenye moto wakati tunataka kutoka, kuna dogo alikuwa mlangoni, anaitwa John Jackson Mtumbaa. Anasema aise, kwa kweli huko kuliko nje ni bora tubaki huku huku. Tukamwambia acha ujinga wako wewe. Tunabakije huku?
Nabaki hiyo ndani. Yeah, kwa hiyo maana yake ni kwamba cha kwanza ni kwamba ondoa tafsiri ya kwamba mambo hayawezekani. Kwa sababu mimi nataka nikwambie sana, kuna watu mwaka huu watakuwa mabilionea.
Kuna mabilioni watatengenezwa mwaka huu.
Watatengeneza 2018. Kuna watu mwaka huu watabadilisha kazi, watapata kazi nyingine nzuri. Kuna watu mwaka huu watavuna zaidi kuliko walivyovuna mwaka.
Kuna watu wataanza biashara.
Kuna watu wataanza biashara. Sasa mimi swali langu, kwa nini usiwe mmoja wapo? Kwa nini wewe ujiondoe kwenye hilo? Kwa sababu unaposema tu kwamba haiwezekani, tafsiri yake ni kwamba hautafanya bidii ambayo inatakiwa ili wewe kufanikiwa. Ni sana mwanafunzi amesema mimi natafuta C tu, ni tofauti na mtu ambaye anasema mimi natafuta A. Usomaji wao utatofautiana. Wa C akikutana tu na swali anaacha, anatafuta swali lingine ambalo atalijibu tu kirahisi. Kwa hiyo matokeo yake atapata C. Yule wa A anasema hapana, lazima nikomae hata max 2 kwenye hizi 5 nisipate.
Au wale wanasema A na B yote ni sawa.
Yeah.
Nanauka nani kama hii, kuna watu wanatamani personal workbook kama hii.
Yeah.
Yaani angalau mtu naye ajiandikie vimalengo vyake, angalau ajaribu namna ya kujifuatilia day to day, weekly.
Yeah. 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 Sawa sawa.
Na wao watu wanaweza kupataje, angalau mtu yote anaweza kupataje hii workbook?
Yeah, hivi vinapatikana, viko sehemu mbalimbali bookshop, lakini nitatoa namba ya simu ambayo wanaweza wakapiga na wakapata. Namba ya simu ni 0655 720 197.
Okay.
0655 720 197, au wanaweza akapiga pia kwa nambari nyingine ya 0756 094 875.
Okay. Kwa sababu ni muhimu nyakati kama hizi kupanga malengo, kwa sababu na hasa kuyafuatilia malengo yako.
Yeah, na
Bora upange usiyatimize.
Kwa sababu kuna ya mwaka, kuna ya mwezi, kuna ya wiki, kuna ya siku. Nafikiri ni nzuri kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kuweka navyo vichwani, akiwa anaandika kidogo inaweza kumsaidia.
yeah.
Kamkumbusha.
Na hii itamsaidia kufuatilia mwenyewe, lakini pia wanaweza wakanifuatilia kwenye social media.
Okay.
Waga natumia hii workbook kuwasaidia. Naweza kutumia kwenye Instagram, natumia Joel_Nanauka, Joel_Nanauka, na Facebook ni Joel Nanauka page. Naweza tukakutana.
Okay, Nanauka, labda lengo gani kubwa wewe umeliweka kwako mwaka huu na mwisho wa mwaka utaona?
Sasa ni mchokozi sana wewe.
Waambie watu ili kila mtu anabaki na lake.
Okay, lengo langu kubwa mwaka huu nataka kurelease vitabu vitano.
Okay.
Yeah, ndio lengo langu ndani ya mwaka mmoja, ambavyo vina address vitu vya msingi ambavyo nimejifunza, watu wengi vimewakwamisha.
Ndani ya mwaka mmoja.
Kwa baadhi ya mambo ambayo tumeyazungumza hapa nitavitumia kwenye vitabu vyangu nitakavyoachilia kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye subject maalum sana.
Tarehe 31 Disemba nitamkumbusha Nanauka kwamba amesha release vingapi.
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
Tunachoweza kuzungumza hapa ni kwamba kuna haja ya kupanga. Tunasema wakati tunapanga ni kwa sababu tunajua kuna uncertainties, kuna yanayoweza kutokea yasiyotarajiwa. Kwa hiyo watu wasianze kusema kwamba wewe unampangia Mungu, kwani unapanga wewe ni Mungu, yani hujui kama kuna lolote. No. Kwa sababu tunajua yapo yanaweza kutokea, kwa sababu tunajua kuna kuugua, kwa sababu tunajua kuna kupata matatizo, kwa sababu tunajua kuna kufiwa, basi tunapanga ili tuweze kuovercome yale yanayotokea madogo madogo. Lakini mwisho wa siku haimaanishi kile utakachokipanga kitakuwa. Mwisho wa mwaka utafanya evaluation tunaita, kwamba je, katika niliyokuwa nimeyapanga yapi yameenda, yapi yamebaki.
Muhimu tunasema mwaka 2018 ni mwaka wa mageuzi, ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa kufanikiwa.